Kwa hiyo tumtumie Mtume Muhammad. Katika historia ya kisa cha Miraji, Bwana Mtume alifika sehemu, alisikia harufu nzuri inanukia, akauliza hii ni harufu ya nini? Akaambiwa kwamba hii ni harufu ya msusi. Msusi alikuwa akimsuka mtoto wa Walidi ibn Usba ibn Rayani ibn Ram Iram ibn Sam ibn Nuh. Walidi ibn Mus'ab ndio nani? Akasema ndio Firauni. Firauni jina lake anaitwa Walidi ibn Mus'ab. Lakabu ya watu wa Masri wote walikuwa wakiitwa Firauni, lakini jina lake alikuwa aitwa Walidi ibn Mus'ab ibn Rayani ibn Iram ibn Sam ibn Nuh alayhi salam. Akawa amesikiliza ile harufu pale. Tunafundishwa kwamba mama yule alijitosa kwenye mafuta, yeye na wanaye na familia yake, alijitoa kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mtoto pale alizungumza, ikawekwa katika historia watoto waliozungumza ni wanne, lakini ukifuatilia katika historia watoto waliozungumza ni zaidi ya nane, zaidi ya nane. Nizungumze wawili. Watoto waliozungumza katika kuzaliwa, kuna ambaye alizungumza alipozaliwa akakaa chini hapo hapo na akasimama dede akasema, Nabiillahi Ibrahim. Ye alizaliwa hapo hapo akakaa na akapata uwezo wa kusimama na akasema. Maneno aliyasema siyasemi leo. Nimzungumze huyu ambaye alisema muda huo huo yeye alitoka akasujudu na akasema. Yale maneno aliyoyasema uyachukue, ni tabaruku kubwa katika kufungua mambo yako. Naye ni Nabii Muhammad, ni katika wale waliosema katika utoto. Lakini alipozaliwa Ashifa, yule mama aliyomkunga, Mama Abdurrahman ibn Auf, anasema alipotoka bwana mtume ilitoka nuru na alisujudu. Aliposujudu kwenye sijida yake akasema maneno fulani, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. Mtume akasema maneno haya. Maneno haya ukiyatumia katika shughuli zako ukayatawaswali, Mwenyezi Mungu hukufungulia mambo yako yote. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko wapi na mtume? Kwa hiyo tujitolee nguvu zetu, riski zetu Mungu alizotupa, tumwadhimishe mtume, kwani tuna ugeni mkubwa hapa. Lakini tumia baraka inaitwa Bulughul Marami. Nimekutajia hiyo kwa uchache. Bulughu Marami, tafsiri yake kufikia malengo. Hii ni baraka alionayo Mtume Muhammad katika hizo nyingi. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo nimesema ndiyo khutba yetu tulikuwa tunakusudia tuizungumze. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahusia masahaba, aliwaambia kwamba istahi minallahi haqqal haya'u, muoneeni haya Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuonea haya. Masahaba wakasema nahnu nastahi walillahi alhamdu, sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu. Mtume akasema laisa dhalika, siyo hivyo kumuonea haya Mungu mnavyokusudia nyinyi. Wakataka kujua ni vipi. Akasema manistahya minallahi haqqal haya, mwenye kutaka kumuonea haya Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuonea haya, falyahfadhu ra'su wa ma wa'a, ahifadhi kichwa chake na vilivyomzunguka kichwani, ambaye ni masikio, macho na mdomo. Tizama, ambayo leo umati Muhammad tumeshindwa kuvitumia vitu hivi vitatu ambavyo ni lawama kubwa. Kwa anwani katika surati Fussilat kwenye Qur'ani kule, Mungu anatuambia shahidi wa kwanza kukutolea ushahidi ima kukupeleka peponi au motoni ni masikio yako na macho yako. Hata idha majabuha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum. Siku ya Kiyama mtapofikishwa katika uwanja wa hukumu, cha kwanza kutoa ushahidi, ulisikia nini?
Nilisikia kahawa. Nilisikia kahawa. Kwenye kahawa kuna mambo mengi. Mtume Muhammad hapa Sheikh Bali alikuwa na kisa cha Miraji hapa. Katika kutuhadisia anatuambia Mtume alikutana na kigogo njiani. Kila mwenye kupita kina mchana nguo, anabaki uchi. Ni umati gani? Ni mfano gani ya Rasulullah? Sema huu ni mfano wa watu wako. Watu watakuwa manjiani tu, kazi yao kutaja aibu za watu. Mtu akipita tu, fulani mnamjua, fulani. Mtu anachambuliwa pale mpaka abaki kitu. Vijiwe hivi, mtanisamehe wanywa kahawa. Lakini ndio hivyo hali ilivyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atustiri. Haya masikio haya ima ya kupeleke peponi na ima ya kupeleke wapi? Motoni. Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waja wema wataofanikiwa faida ya masikio yao ni wale walikuwa wakisikia maneno wanaangalia hili neno la kusikia au la kuacha, anafata lililo zuri. Na Mungu katangaza inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Mwenyezi Mungu asema mwanadamu tumemuumba lakini tumempa mitihani. Mtihani wake faja'alnahu samia basira. Mtihani wake utakuwa katika macho na masikio. Katika Qur'ani kule tena katika surati Bani Israila akatuambia wala taqfu ma laysa laka bihi al-ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikio, macho na moyo ndio vitakavyoulizwa siku ya Kiyama. Emtizama wewe macho yako, utosheki na mkeo? Wewe mke utosheki na mume wako? Kila kinachopita chako. Macho haya. Mtume akasema kumuonea haya Mwenyezi Mungu, falyahfadhu ra'sahu, ni kuhifadhi kichwa chake, wa mawaa, na yaliyozunguka katika kichwa, masikio, mdomo. Aktharu khataya ibnai adama min lisani. Mtume anasema makosa mengi watayoyapata ya kuwaingiza watu motoni wanadamu ni ulimi. Hapa makosa mengi. Idha asbaha ibnai adam fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru lisana. Mwanadamu akiamka asubuhi viungo vyote huwa vinasema, lakini wewe huvisikii. Ya lisani, ewe ulimi, in istaqamta istaqamna, ulimi wewe ukikaa sawa na sisi tumekaa sawa. Wa in wa'ajajta i'wajajna, ukipinda wewe ulimi wewe na sisi tumekwenda kombo. Jamani, mwezi wa Ramadhani unakuja, uko mbele yetu, tuangalie masikio yetu, tuchunge ulimi wetu, tuangalie macho yetu. Hivi vitu vitatu ni mambo makubwa, mambo makubwa. Na Mtume anatuambia pale Palestine, pale Mtume alipoenda pale Baitul Maqdis, ukisoma katika Fathul Bari utakuta habari hizi, kisimamo cha mahshar kiyama tutasimamia kule. Anatuambia la tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusalu an arba'in. Tutapokuwa tumesimama kule Palestini, hutonyanyua kikanyagio chako cha mguu katika uwanja ule mpaka uulizwe mambo manne. Muda hautoshi, tungeyazungumza. Tuseme moja, an umrihi fi ma afnahu, umri wako umeumaliza vipi? Tunapozungumza umri, ina maana masikio, macho, ulimi umetumia vipi katika maisha yako ya kila siku. Utamjibu nini Mwenyezi Mungu? Kutwa nzima unasikia nini? Unasema nini? Unapata muda hata kumtaja Allah? Emtizameni yule mja katika kisa cha Miraj. Bwana Mtume anamkuta yuko chini ya arshi. Mtume anauliza yule ni malaika ni nabii? Anasema a, yule sio malaika wala sio nabii, ni mja wa kawaida. Mja wa kawaida yuko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu hapo. Sema mambo yake yalikuwa matatu tu. Jambo la kwanza ni dhikri. Muda wote anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jambo la pili, qalbuhu muallaqu bil masajidi, moyo wake ulikuwa umening'inia msikitini. Pressure zote muda wote ni msikitini. Sisi pressure muda wote ni kutoka kwenda kwenye biashara.